24 mwezi wa kwanza, halmashauri ya manispaa inapanda miti 21,561 katika maeneo mbalimbali ya shule za misingi, sekondari na vituo vya afya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, madhumuni ya kugawa miche na kufanya upandaji miti katika maeneo ya shule zetu za shule za misingi na sekondari zilizopo karibu katika manispaa yetu ni kuhamasisha jamii kubwa ya wanafunzi kulinda, kutunza na kuhifadhi mazingira katika kutekeleza kampeni ya kitaifa ya Mwanafunzi Soma na Mti, pamoja na kuhakikisha wananchi, taasisi na mashirika mbalimbali wanapanda na kutunza miti katika maeneo yao. Siku hii pia inalenga kufikisha ujumbe kwa jamii juu ya kuhifadhi vyanzo vya maji na kuikumbusha jamii kuepuka vitendo vyote vinavyopelekea kusababisha uharibifu wa mazingira na misitu kama uchomaji moto ovyo, ukataji wa miti kwa ajili ya matumizi ya kuni na mkaa.
Tulizalisha miche 50,000 na kwa mwaka huu tumezalisha jumla ya miche 300,000 ya miti aina mbalimbali ambayo ni mipera, michungwa, limau, papai, mipasheni, matunda damu, miti ya kivuli aina ya Artocarpus, Albizia, Croton, mkangazi, segerera, mijohoro, miti ya mbao ni pamoja na mkora, majani mapana, mitiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Mpanda na Nsimbo, miti imesambazwa katika shule, taasisi na watu binafsi zilizochaguliwa katika maeneo haya.
Miti hii tunaipanda tukiwa na nia njema kabisa. La kwanza ni wajibu wa serikali yetu kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, na ukisoma katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kuna swala zima la upandaji miti na utunzaji wa mazingira. Ni wajibu wetu sasa, kila mmoja aliyopo hapa leo hii lazima apande mti, lakini na mie nimepanda mti hapa kama ishara ya uzinduzi wa zoezi zima la upandaji miti. Niwasihi na niwaombe wana Mpanda, kila mmoja, na jina lenyewe linasema Mpanda, maana yake ni kupanda nini? Miti. Kwa hiyo basi zoezi hili tunalianza leo katika halmashauri yetu ya manispaa ya Mpanda. Na kuna watu ukiwauzia ardhi, yeye hapendi kuiona miti, atahakikisha miti yote inakatwa, na tunanufaika na mvua inanyesha katika mkoa wetu.